Soka Afrika, subscribe na kukomenti na kushare linki. Bwana, katika pitapita za mitaani, maisha siku zote ni yale ya mtu anayopambana pali ya kusubiria kupewa. Mwanaume asifiwi kula, mwanaume anasifiwa kazi. Mwanaume ni vitendo kama wanavyoongea. Maisha ya Nyarugusu ya miaka nenda rudi ndo haya. Haya maisha yamekuwa mazuri sana kwa yeyote yule ambaye ni mfuatiliaji wa kambi ya Nyarugusu, maeneo ya N1 chini ya koleje, ndo maisha haya yameweza kuwabeba watu wengi na mpaka watu wamekuwa na familia zao. Kambi ya Nyarugusu imeharibika kutokana na watu kusubiria kupewa bila kufanya kazi. Kazi ndo kitu cha muhimu. Kazi ndo kitovu cha maisha yako wewe baadaye. Kwani hata yeye anekupa, yeye vile vile anafanya kazi. Angalia jinsi gani watu wanavyokubali kufocus na maisha bali ya kusubiria kupewa. Siku zote vya kupewa havimudu, lakini chako ni cha kwako mwenyewe unaitafuta. Mboga mboga siku zote ni kitu ambacho kinatumiwa muda mrefu, lakini wengi wanajikita kwa kuingia kwenye mambo ya wizi, utapeli, udanganyifu, dhulumu. Wanashindwa kuingia kwenye kazi hizi ambazo kijana wetu anapambana, anakuonyesha kwamba yeye ni mkulima na huyu ndiye mkulima bora kwa vijana wote ndani ya kambi kwa sasa. Yuko makini, anaheshimu kazi, anaipenda kazi yake, shamba kubwa, lakini analidhibiti kwa muda mchache tu. Ipo siku utakwenda kusikia mengi, utakwenda kujua mengi kupitia yeye. Atakwenda kuongea kwenye Soka Afrika TV. Kipi anachokiona, manufaa gani anayoyapata, faida gani anazozipata. Na maana huyu ni kama vile anayechimba dhahabu. Kwa hiyo yeye naye tunapaswa kumwita kwamba yuko machimboni. Siku atavuna, atakuwa amepata kile alichokuwa analenga. Lakini wewe ambao uko kwenye kijiwe unahusika na nini? Aidha unafanya nini? Tuachane na maisha ya kijiweni, twende tukajishughulishe. Shughuli siku zote inamfaa yule anayetaka kujituma, yule anayekubali kujiweka mbele. Usiombe kuwezeshwa pindi ambapo wewe huna chochote kile. Anawezeshwa na Mwenyezi Mungu ni yule mtu ambaye amejitolea kufanya kazi. Hapa lazima Mungu atajua makubwa. Hapa lazima Mungu anamuona, ni lazima ampe riziki. Lakini wewe mwenye sifa mbaya ya wizi, wewe mwenye sifa mbaya ya utapeli, wewe mwenye sifa mbaya ya udanganyifu, utapendelea yeye mwenzio asifanikiwe, kwamba wewe ufanyikiwe, kitu ambacho hakipo. Basi kulingana na hilo, mtazamaji na msikilizaji, chaneli yako ya Soka Afrika, wao wamejikita mashambani kukujuza kinachowafanya kwamba watu wazidi kuwa bora siku zote ndo hichi. Soka Afrika ni chaneli ambayo inapatikana anga za kimataifa kwenye mitandao mbalimbali. Hizi ni kazi za kujitolea, kazi za kujiajiri. Hapa hivi hakaguliwi na mtu yoyote yule. Hapa hivi anaifanya kazi yake yeye mwenyewe kwa muda atakaojisikia kumaliza, ndio muda atakuwa amemaliza. Kwa muda atakaojisikia kwamba niendelee, ndio muda ambao atakuwa ameendelea. Hivyo unaombwa na wewe endelea kujituma na kujizatiti, kubaliana na chochote kile ambacho Mungu kakuwezesha na kakuweka sawa, ili mradi tu ufikie malengo. Pambana, usichoke, kwa sababu upambanaji ni kitu cha muhimu. Tutengeneze njia, maana kila kitu kinawezekana. Usisahau kwamba anayejituma siku zote ndo anapewa. Usitumanie kumwomba mtu shilingi 20,000 huku wewe huna hata 10,000. Toa 10,000, naomba nisaidie shilingi 10,000. Nina shida na 500, una shida na 500, una ngapi? Nina Shilingi 300 niongezewe 200. Basi kijana wetu anakwenda kutuonesha upambanaji wa kazi na mashamba. Hapa ni kitovu cha Nyarugusu nzima, watu wote Nyarugusu wamekula mchicha huu, na hii ni kazi mama inayokwenda kuwalipa vijana wengi na wengi wakawa na mafamilia yao. Hivyo hakuna anayeweza akamcheka huyu kijana yeyote aliyepitia hapa Nyarugusu, hata kama uko Marekani huna nafasi ya kumcheka huyu anajituma hapa. Anajituma, lazima tumuombee azidi kufanikiwa zaidi. Utapeli, udanganyifu, udhulumati sio kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka. Ebani, hili ni mojawapo ya somo katika maisha ambao Soka Afrika wamekuja wakaamua wajitupe sana ndani ya kilimo, kujua undani na umuhimu wa kilimo. Kila anayelima, kila anayefanya kazi zake za kilimo, wao ndio wanadharaulika, lakini siku ya kula walaji wanakuwa wengi. Utabaki na swali, utajiuliza kwa nini walaji ni wengi wakati wakulima ni wachache. Endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii ni chaneli yetu ya Soka Afrika.